Hapa ni ripoti kutoka makao makuu ya jeshi la polisi mkoa wa Manyara, ambapo jeshi hili leo limethibitisha taarifa ya mtoto mchanga mwenye siku moja kuokotwa katika shamba la mkulima huko katika kijiji cha Sabilo, kata ya Dabili, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Lakini jeshi la polisi limesema kwamba linaendelea kumtafuta mwanamke ambaye amefanya tukio hilo, ambaye anadhaniwa kutoka wilaya ya jirani ya Hanang. Lakini pia jeshi la polisi limetoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuacha kuficha matukio hayo na kuweza kutoa taarifa ili kuweza kukomesha matukio kama hayo. Ni ripoti ya AyoTV kutoka Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 4 2022 majira ya saa 4 asubuhi huko katika kijiji cha Sabilo, kata ya Dabili, tarafa ya Bashnet, wilaya ya Babati na mkoa wa Manyara, katika shamba la Samuel son of Petro yaligundulika mabaki ya mwili wa mtoto mchanga ambayo yanakadiriwa kuwa na siku moja yakiwa yametupwa. Uchunguzi wa daktari ulionyesha ni mabaki ya mtoto wa jinsia ya kiume na hayakuwa na baadhi ya viungo ambavyo ni mkono wa kulia, kifua pamoja na kichwa. Aidha, Maria daughter of Shangwala Migire, miaka 20, mkulima na mkazi wa kijiji cha Endaso, wilaya ya Hanang, anatafutwa kutokana na tuhuma kuwa yeye ndiye aliyejifungua mtoto huyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunaendelea na juhudi za kumtafuta binti huyo ili achukuliwe hatua za kisheria endapo itathibitika ndiye aliyetenda kitendo hicho. Pia Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunaendelea kutoa wito kwa jamii kuwa kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake ili kuzuia vitendo vya kiuhalifu na matukio kama haya yasiendelee kujitokeza. Tukio hili limekuwa likishirikishwa sana na wazee wa mila, na sababu ya kujaribu kulificha ni kujaribu kuto kuonyesha, kwa sababu anaona kama ni kitendo cha aibu hivi, lakini kumbe ni ukiukaji wa sheria. Kwa hiyo wanaficha kwa ajili ya kutaka kuficha aibu, kwa sababu taarifa ya awali ilionyesha mwenyekiti wa kijiji cha Sabilo alikiri kwamba mtuhumiwa alikuwa amekamatwa, lakini ni na wazee wa mila wa kijiji cha Sabilo ambao vile vile kwa kutokutaka kushirikiana na jeshi la polisi hawakutaka taarifa hizi zijulikane polisi, kituo cha polisi, na yule mtuhumiwa asifikishwe kituo cha polisi. Kwa maana hiyo walifanya jitihada za kumficha, lakini sisi kama polisi tunaendelea kumtafuta kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kijiji cha Sabilo na jamii ya watu wanaochukia matukio kama haya pale kijijini. Tunasisitiza wananchi wa kijiji kile kuendeleza utii wa sheria bila shuruti, kwa sababu waandishi wa habari wanapokwenda pale hawaendi kwa nia mbaya, wanaenda kwa nia nzuri kabisa ya kutaka kuonyesha uovu unaolindwa au unaofichwa katika kijiji kile. Ndio maana sisi tunashirikiana kwa dhati kabisa na waandishi wa habari kuhakikisha kwamba yale matukio ambayo yanajitokeza wakipata wao tunapokea taarifa toka kwao, na sisi tukipata taarifa tunafanya taarifa za kubadilishana. Kwa wananchi wa kijiji kile inaonekana bado wanahitaji uelimishaji, na tayari tumeshapeleka kiongozi wa polisi jamii, mkuu wa polisi jamii kwa ajili ya kuenda kutoa elimu pale kijijini. Kauli ya jeshi la polisi mkoa wa Manyara ni kwamba tunaomba kwanza, kitendo cha kutoa mimba ni kosa la jinai. Ni kosa la jinai, na akibainika mtuhumiwa anachukuliwa hatua vizuri kabisa. Hata kama kuna matatizo, jeshi la polisi linasisitiza hata kama kuna tatizo lililopelekea huyu kutoa mimba na kutupa kichakani, basi ilitakiwa ndugu zake pia wajue kwamba huyu ni mjamzito na anahitaji ulinzi wa karibu. Lakini vile vile jamii inapaswa kujua hata baadhi ya wasichana ambao ni wajawazito katika kile kijiji, kwa maana ya serikali ya kijiji inatakiwa ifanye hiyo tathmini ili kuweza kujua hata wakijifungua basi tunakuwa tuna idadi kamili ya wasichana ambao wamejifungua, na kwa kuwa wako pale kijijini ni rahisi pia hata kushuhudia watoto wao waliozaliwa.